NATO wamemkataa Zelensky live huku Moscow ikifuatilia kwa ukaribu. Nafikiri kama unavyojua kuwa kuna mkutano unaoendelea huko Ankara, katika nchi ya Uturuki ambapo NATO wamekutana, na katika mojawapo ya mada za kujadiliana ni kuhusiana na mgogoro ulioko hasa kilichowapeleka ni kujadiliana kuhusiana na bahari, mlango bahari wa Hormuz, kete muhimu ambayo Irani wameishikilia na wanayo. Na nafikiri unakumbuka nilikuambia kuwa Ufaransa walisema kuwa iwapo huu mlango bahari wa Hormuz hautafunguliwa, basi Ufaransa wana meli lao pale la kivita, aircraft carrier inaitwa Charles de Gaulle, ambalo na lenyewe liko maeneo hayo, kwa litaingia na lenyewe kwenda kusaidia. Lakini sasa imebidi wakutane NATO hapo Ankara nchini Uturuki katika kujadiliana. Lakini sasa turudi hapa kwa Volodymyr Zelensky ambaye kimsingi ni kuwa wamemkataa. Hii inakuja ni kutokana na waziri wa mambo ya ulinzi au wa wizara ya ulinzi wa Uholanzi, Netherlands. Uholanzi ambaye ni mdada tu ambaye aliulizwa na gazeti la Bloomberg kuhusiana na sapoti kwa Volodymyr Zelensky, na yeye akasema kuwa nafikiri mahali hapa tumefika panatosha sasa, hatutaki kuendelea tena kuisapoti Ukraine. Ukumbuke mara ya kwanza nchi ya Uholanzi peke yake walitoa kifurushi cha dola bilioni 10.3, alafu wakaja tena wakaongeza baadaye kifurushi cha dola bilioni 11.6 kwenda kwa Ukraine. Na hiki kifurushi cha hizi fedha zote ni walikuwa wanaisapoti Ukraine kwa kuwapa Ukraine ndege F-15 na I think F-15 ambayo F-15 au 35, kumbukumbu zangu sijaziweka sawa hapo, lakini ni ndege za Marekani. Kwa mnufaika mkubwa bado alikuwa ni Marekani. Kumbuke vita ni biashara. Kumbuke hilo, vita ni biashara. Kwa hiyo hawa ni Netherlands au Holanzi ambao waziri wa wizara ya ulinzi yeye amesema nafikiri sasa kuendelea kuisapoti Ukraine sisi tumefika mwisho. Ukumbuke anaongea hivyo ili hali maana wao ndo walikuwa wanaisapoti sana Ukraine, ikiwemo Uholanzi, ikiwemo Ubelgiji, ikiwemo Denmark na Norway. Wakawa wanaisapoti sana kwa maana hawa ni mataifa ujue yako ndani ya NATO. Kwa wakawa wanasapoti kwa vifurushi vingi vya namna hiyo, ingawa tunajua sapota mkubwa sana wa Ukraine au wa kumsapoti Volodymyr Zelensky amekuwa ni Marekani wakati wote, lakini hizi nchi pia zilikuwa zina sapoti kwa namna hiyo kwa sababu iko hivyo. Lakini ikaja tena, nakumbuka tukaja kuambiwa Canada na wenyewe pia vile vile wamesema nadhani hapa tumefika mwisho wa kumsapoti Ukraine, Canada hawa. Sio tu Canada, upande mwingine Poland na wao pia vile vile wakasema nasi pia nadhani hatutaendelea kusapoti tena vita vya Ukraine. Kwa hiyo tutaondoa sapoti yetu kwa sababu haya mataifa kitu walichokidai, wamedai kuwa wanahitaji sasa watumie fedha zao kwa ajili ya ulinzi katika mataifa yao na sio kuendelea kusapoti huko Ukraine. Ndio madai yao walioyadai, kwa tunahitaji hizi fedha tuzitumie kwa ajili ya ulinzi wa nyumbani. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa, kuna ulinzi nyumbani, halafu pia vile vile kuna kumsapoti Volodymyr Zelensky ili kuhakikisha kuwa Urusi inaanguka. Kwa hiyo iko hivyo, na Poland na wao pia wakafika wakaongea hivyo. Sasa ukumbuke haya yote yanakuja ni baada ya kipigo ambacho Putin amekitoa kwenye hii wiki hapa, wiki tuliyomaliza wiki na hii tulipoanza hapa. Ukumbuke ametumia makombora ya Kinzhal, ametumia pia na drones, pia na makombora ya Oreshnik ameyatumia katika kupiga Ukraine. Kwa hiyo licha ya hivyo, kuanzia mwaka jana Ukraine ilikuwa ina upungufu wa mifumo ya ulinzi ya Patriot ambayo ndio mataifa mengi ya Ulaya yanayo. Iko ambayo wao Ulaya wameitengeneza, lakini iko ambayo imenunuliwa kutoka Marekani. Kwa hiyo Volodymyr Zelensky akasema na upungufu wa hii mifumo ya ulinzi, kwa hiyo wanaomba NATO wamsapoti mifumo ya ulinzi ya Patriot ili aweze sasa kuzuia makombora ya Urusi. Juzi juzi hapa, ndugu zanguni, mnakumbuka Volodymyr Zelensky amepata uwezo mkubwa sana wa kutengeneza drones ambazo zina uwezo wa kupiga popote ndani ya Moscow, na ameishambulia sana Moscow juzi juzi hapa, vitendo ambavyo kwa Urusi vikatafsiriwa kama ni vitendo vya kigaidi, kwa sababu Urusi anatafsiri vitendo vya kigaidi na Zelensky naye pia vile vile anatafsiri vitendo vya Urusi ni vitendo vya kigaidi. Kwa hiyo inategemea sasa wewe uko upande gani. Ukiwa upande wa NATO utaona Urusi ni magaidi, ukiwa upande wa Urusi utaona NATO ni magaidi. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo kila mtu ana mshutumu mwenzake kwa upande mmoja, wanashutumiana kwa namna hiyo. Kwa hiyo Zelensky sasa akawa amepiga drones nyingi ndani ya Urusi, na baada ya pale tukaona Urusi sasa naye amekuja amejibu kwa nguvu. Sasa yeye Urusi hajatumia tu drones, ametumia drones pamoja na makombora mengi. Sijajua taarifa hizi kama ni za ukweli, lakini kuna taarifa zinazosema kuwa askari pia wa Urusi wamekufa wengi sana kwenye hivi vita vinavyoendelea, na ikaonekana kama adui amepata nguvu, na hii nguvu aliyoipata adui ni kuwa akifa askari mmoja wa Ukraine wanakufa askari 6 wa Urusi. Ni taarifa zilizokuwepo, maana unajua sisi kazi yetu ni wachambuzi, ingawa kuna watu wengine wanatuambia na kutulaumu kuwa nyinyi mmeegemea upande mmoja, upande wa Urusi. Kuegemea hiyo sio kuegemea, ila ni vile tunataka tukupe ukweli, lakini sasa unakuta hauelewi ukweli ulivyo, isipokuwa tu akili yako si imekuambia kuwa hapana. Mimi nadhani watu wengi wa namna hiyo wapo, kwa hiyo tuachane na hilo. Kwa hiyo baada ya pale Urusi akaanza kuishambulia sana Ukraine kwa makombora. Na baada ya pale sasa Volodymyr Zelensky akaanza kuomba msaada kutoka kwenye mataifa haya ya NATO ambao wao wamekuwa wakimsupport. Na ukumbuke kitu kimoja kuwa Volodymyr Zelensky amekuwa akiomba huu msaada, na huu msaada ambapo Marekani alipotaka kuonyesha nia ya kutaka kuacha kumsapoti, hasa hasa wakati ameingia Donald Trump, maana unajua huyu ni mzee wa fursa, ni dalali huyu. Sasa wakati ameingia hapo, alipoonyesha kama anataka kuacha kumsapoti, wa Ulaya wakasema hapana, sisi tutaendelea na Zelensky, tutamshika mpaka mwisho. Kwa sababu kama mnakumbuka mwanzo kabisa Donald Trump alisema ili vita viishe, Urusi apewe anachokitaka, basi vita viishe kwa namna hiyo. Na wale watu wa Ulaya walifunga safari kwenda kwa Donald Trump kumwambia hapana, hiki unachokifanya utakuwa unakikosea, kwa sababu itaonekana kazi tuliyofanya miaka 3 nyuma ilikuwa ni kazi bure. Sasa kama ukiruhusu hili kuwa Putin achukue kile anachokitaka, alafu utakuwa umehalalisha, kwa sababu wakamtungia. Sasa Putin sasa akichukua Ukraine ataenda kuchukua Ufaransa. Yani, lakini ni maneno ya uongo, kwa sababu zipo sababu za kwa nini Vladimir Putin anadili sana na eneo la Urusi, I mean Ukraine mashariki, ambako ni ukanda wa Donbas, kwenye ile mikoa minne Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kharkiv. Kuna sababu za kwa nini Vladimir Putin anataka yale maeneo au anataka kuyachukua yale maeneo, ambapo kuna mikoa mingine nadhani ni mkoa mmoja ndio ameumiliki kwa 100%, lakini mingine wakuta 80%, 70% hapo. Ndio maana na vita pia vinavyoendelea, Zelensky anasema anataka kurudisha ile mikoa ambayo imechukuliwa na Urusi. Kwa kimekuwa ni kibarua kigumu kidogo. Sasa kipindi kile wakati Donald Trump ameonyesha kuwa okay, ili tumalize vita, maana ukumbuke Donald Trump anajiita mfalme wa amani duniani, na aliahidi kuwa akichaguliwa tu kuwa rais, ikatangazwa kuwa Donald Trump ndiye rais, hata kabla hajaapishwa, ndani ya masaa 24 vita vitakuwa vimeisha. Na alisema nitampigia Zelensky, nitamwambia hivi, nitampigia Putin, nitamwambia hivi, na vita vitakuwa vimeisha, hata ukanda ule wa Mashariki ya Kati. Maana ndio kipindi ambacho nakumbuka Israeli wakiwa wanaua sana watu pale Gaza, lakini akasema mimi nitamaliza kila kitu. Kwa ikaonekana kama Donald Trump ni tumaini jipya la dunia, lakini kumbe ndiye rais wa hovyo ambaye hajawahi kutokea Marekani kama Donald Trump.
Kwa sababu uchumi umeshuka ni kwa sababu yake. Sasa hivi tunaona uchumi hamna kitu, ni kwa sababu yake. Yaani Marekani itamkumbuka Donald Trump kuwa imewahi kuwa na rais wa hovyo na kichaa kama Donald Trump. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Sasa mwisho wa siku hao watu wa Ulaya wakasema sisi tutashikamana naye. By the way, bajeti ya NATO walikuwa wanataka kutoa bilioni euro 100 na ngapi? Kama 140 hivi wampe Zelensky ya kukava 2026 na 2027. Sasa angalia ndani humo humo, kwa sababu hizi fedha zinatoka wapi? Zinatoka kwa hawa nchi ambazo ni wanachama wa NATO. Kwa hiyo humo humo ndani unaona Netherlands imejitoa. Aya, una Ubelgiji na yenyewe inajitoa, Norway, Denmark, Poland, Canada wanajitoa. Yaani ndani humo humo ya NATO. Kwa sijajua sasa itakuwaje. Yote haya yanafanyika wakati ambapo Vladimir Putin anafuatilia kwa ukaribu na kutaka kuelewa ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo hatujui itakuwaje. Ni kauli tu wanaziongea, lakini wataendelea kumpa au ni ukweli wamefika mahali wamechoka? Maana vita pia huwa vinachosha. Utatuachia maoni yako kwenye comment. Asante.